Ndugu wetu makofi mazuri kwa kutuongoza. Haleluya. Asante ndugu wetu. Sema tuongoza vizuri na ametupatia moyo na ametu encourage ya kwamba tuko mahali ambapo kuna nafasi, ndio? Na Bwana anaenda kututenda mema. Nashukuru kwa ubali ambao tumekuja. Hata nami ni mwema. Yesu ni Bwana, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Vizuri kutoa ushuhuda huo. Amen. Kwa sababu kuna watu ambao wanaenda kanisani wanahubiri lakini hawajaokoka. Kwa hivyo niseme nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na kwa sababu leo ningetaka tuweze kutoka mapema kidogo, ningependa tuweze kuingia katika neno na sitachukua muda mrefu, na ningetaka niweze kuanza mafundisho. Amen. Ni kuna mafundisho ambayo nataka nianze leo na tutaendelea nayo mpaka mahali ambapo tutamaliza. Na kuna kitu kimoja najua naelewa ya kwamba ni mafundisho mazuri ya baraka na ambayo yatajenga msingi wetu katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu wapendwa, sisi ndio ambao Bwana ametuita tukue msingi wa kanisa hili, tuwe msingi wa mwili wa Kristo, na ili wengine wakikuja wakute tuko na msingi mzuri. Amen. Na kwa hivyo mimi huwa napenda hivi ya kwamba tuwe na tujifunze kuwa watu wa kusoma Biblia, na ndio unaona nime encourage sana watu kubeba Biblia zao. Nashukuru hata watoto wadogo hawa ambao tunao kuangalia, wote wako na Biblia, wote wako na notebook na wanaandika. Na Sunday hii ingine au Jumapili nyingine wakikuja tunaanzia pale tuliacha. Na wanaendelea vizuri sana. Tuwapigie makofi mazuri. Na hapo hapo ningeomba wale watoto wako nyumbani, tafadhali tujaribu kuwaleta kanisani na waje mapema. Wakionyeshwa kanisani watajileta. Kwa hivyo Dominic, on Sunday mimi najua unaweza kuja, au Shiro au Sheri, unakuja mapema ili anapata wakati hata mtoto wetu na wale wengine. Na kama vile nilisema, hata wale watoto wa majirani, tafadhali tujaribu kuwavutia ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Kwa sababu mtoto akiwekwa katika msingi atakuwa na msingi. Neno linasema ya kwamba umfunze mtoto kwa njia apasayo kwenda, na hata akiwa mtu mkubwa hataisahau. Wazazi tunajua, tunaelewa ya kwamba wengi wetu tuko vile tulivyo kwa sababu tulilelewa ndani ya kanisa, si ndio? Hata kama watu wengi wetu kuna mahali tulifika tukaacha kanisa. Unajua kuna mahali kijana au msichana analelewa ndani ya kanisa, lakini akifika kauli nyingine unakuta sasa anaondoka kidogo. Lakini vile nimeona na experience ni kwamba baadaye huwa anarudi. Amen. Ile neno huwa linamfuata na baadaye anarudi na anatulia na anakuwa mtoto mzuri na anakuwa mtu mzuri. Lakini yule ambaye hakupelekwa kanisani inakuwa vigumu sana. Kama amelelewa maisha yake yote hakuingishwa kwa kanisa, hata wakati amekuwa mkubwa unajaribu kumhubiria inakuwa vigumu, inakuwa vigumu sana. Kwa hivyo wapendwa, wache jambo hilo tuweze kulitafakari na tuweke kwa mioyo yetu na tufanye jambo hilo. Na pia niseme hivi, hata sisi wapendwa tuweze kuwahubiria wengine Injili, si ndio? Kwa sababu wapendwa, katika moyo wa Mungu, Mungu anapenda watu waokoke, watu waje kanisani. Na kwa hivyo kama umeanza kufikiria vile utawaleta watu ndani ya nyumba ya Bwana, umeanza kufikiria kama Mungu. Halo? Kwa sababu hayo ndiyo mawazo ya Mungu. Mungu anataka kutubariki, kutufanya mambo mengi. Lakini kuna kitu kimoja ambayo inafurahisha moyo wa Mungu wakati watu wanamjua. Amen. Wakati watu wanakuja ndani ya nyumba yake. Na wapendwa, wewe kama utatumika kuwaleta watu ndani ya nyumba ya Bwana, wapendwa, una baraka. Haleluya. Una baraka. Amen. Kazi ya Bwana ni gani? Kazi ya Bwana Mungu wetu ni kuwaokoa watu. Amen. Na kama kazi ya Mungu ile tunaweza kuita main, ile main ni kuwaleta watu kwake. Amen. Kama hiyo ndio kazi main ya Mungu, ni kumaanisha mawazo yake yanakuwaga hapo. Na kwa hivyo kama wewe na wewe umeanza kuwaleta watu kwa ufalme wa Mungu, unaweza kuhesabu watu wawili watatu ambao pengine umewahubiria wameokoka, Au walikuwa wameokoka, wamekwazwa, wamekaa nyumbani hawaendi kanisa, umewa encourage mpaka umewatoa pale, wameingia ndani ya nyumba ya Bwana. Ni kumaanisha sasa wewe na Mungu mnafanya kazi moja. Amen. Na ndipo unasikia that we are co-workers with Christ, ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Praise the name of the Lord. Kazi kama sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo, basi tujiulize ni kazi hiyo gani ambayo tunafanya pamoja na Kristo? Ni ya kuwaleta watu kwa ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Danieli ukisoma 12 ukiendelea, maandiko inasema na wengi waliowaleta katika watu ambao waliwaleta wengi kwa ufalme wa Mungu, amen, watameremeta kama nyota za angani. Praise the Lord. Hawatakuwa sawa na wengine. Unajua wapendwa, kuna karama ya wokovu, hiyo ni kipawa tumepewa, ni bure. Hauwezi kufanyia ati wokovu kazi ugharimike, atuende kibarua utende mambo mazuri ili uokolewe. Hapana, wokovu ni free gift. Haleluya! Hiyo ni free gift tunapewa. Hakuna mtu anaweza gharimia wokovu. Yesu amegharimia damu yake, si ni kweli? Hiyo tunakuja tunasema, Bwana Yesu, naja kwako, nimeokoka. Kuna kitu umefanya? Unaokolewa na jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ni free gift. Lakini wapendwa, hiyo ni kipawa. Lakini sasa kuna nini? Kuna reward. Si kuna reward. Sasa baada ya kuokoka kuna zile kazi ambazo, amen, kuna kazi umeokoka free, lakini sasa vile umeokoka free, sasa unaambiwa nimekupatia kazi. Haleluya! Wewe sasa ni mtumishi wa Mungu, ufanye kazi yangu. Haleluya! Na sasa kwa sababu ya kazi kuna nini? Kuna malipo. Si kuna malipo? Wokovu tumepokea ni free. Sasa tumeingia tufanye kazi. Kazi moja ni gani? Kazi moja ni kuwaleta watu kwa ufalme wa Mungu, tujaze mbinguni. Amen. Tukifika mbinguni, mpendwa, kuna mtu mmoja ambaye utamuona na useme yule nilimhubiria. Haleluya. Useme yule nilimuombea mpaka akasimama. Haleluya. Useme yule alikuwa ameshindwa, amekwama, amekwazwa, haendi kanisani, hata amerudi nyuma, lakini kupitia maneno mazuri na upendo na kumtembelea na kugharimika wewe mwenyewe. Haleluya. Mpaka yule mtu akaingia ndani ya nyumba ya Bwana, akabarikiwa, akaendelea mpaka katika mbinguni. Wapendwa, hao ndio watu ambao Danieli anasema watameremeta. Glory to Jesus.
Amen.
Watafanya nini? Watameremeta. Kwa hivyo nikwambie hivi, uhai na uzima wa milele, yeyote ambaye ameokolewa na amekaa na utakatifu ataona uzima wa milele. Halo, ataingia mbinguni kwa sababu hapo hakuna kazi, hapo ni wokovu na ni kipawa. Halo, kwa hivyo hapo ni ukae na utakatifu, si ni kweli? Lakini tukifika mbinguni, wapendwa, kuna kitu ambacho tunaita taji. Geukia mwingine yule unaweza kuona karibu, umwambie kuna taji. Halo, kuna taji. Hiyo ndio tunaita the crown. Halo, na taji sasa wapendwa, italingana na kazi yako katika ufalme. Italingana na kazi yako, taji. Kwa sababu taji ni malipo. Kuna malipo, kuna zawadi, kuna kipawa, lakini pia kuna malipo. Halo. Ufalme huu ambao tuko nao uko na vipawa ambazo tunapewa free, hatufanyii kazi. Kama wokovu ni free, the gift of salvation, the gift of life. Lakini pia wapendwa, ujue ya kwamba umeitwa ufanye kazi katika ufalme, na ili ukifika mbinguni ile taji yako itameremeta. Halo. Kwa hivyo tunaweza kufikiria kidogo hapa duniani mishahara itoshani, si ni kweli?
Zile kazi tunafanya hazitoshani. Zinatoshana? Yeah, hazitoshani. Na mishahara haitosha? Na ile mshahara unalipwa, ile kazi unafanya, halo, hiyo ndio inadetermine mshahara ukipewa kile utanunua. Kwa hivyo kuna wengine wana gari, kuna wengine hawana, kuna wengine wamejenga maboma zao, wengine hawajajenga. Kwa hivyo kuna tofauti kulingana na zile kazi tunafanya. Tukifika katika ufalme wa Mungu kuna tofauti. Halo, tumeokolewa sisi, lakini kazi ni tofauti. Kwa hivyo tukifika mbinguni, kuna mwingine utamuona na taji inameremeta kuliko yako, ushinde. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tulitokea kanisani. Sikiliza vizuri, tuko hapa wote, halo, lakini kuna mmoja atatokea hapa aende aone ndugu fulani ambaye anajua anakaa nyumbani amekwazika kwa jambo moja nyingine, amwencourage mpaka yule mtu arudi kanisani. Hapo hapo taji yake inaongezwa kitu kingine. Yako wewe ulienda nyumbani ukakaa kuona TV, imeongezwa kitu? Haitaongezwa. Kuna mwingine atatoka hapa, atatoka na mzigo wa kanisa hili, halo, atasema mimi nitaomba, nitafunga. Aombe, afunge, amlilia Bwana. Hamwambii nipatie hii na hii, anasema Bwana, kumbuka nyumba yako. Halo, hiyo ni kazi ya Bwana. Taji yake imeongezwa kitu. Na wewe haukufanya hivyo, utakuwa sawa? Hautakuwa. Mwingine atatoka hapa na aende aseme nimesikia kanisani kunahitajika kiti. Halo, sasa tunaongea mambo ya kazi. Kanisani mimi naona kunahitajika viti. Kanisani tunaomba spika. Kanisani hivi na vile na vingine. Huyo mtu aseme na nitajicommit. Tunaongea kuhusu kazi. Nitajicommit. Kiti moja ni pesa ngapi? Ni 490. Kwa hivyo tuite 500. Aseme nitatafuta 500 niweke kiti kanisani. Wapendwa, hiyo ni kazi, sio kazi? Sio ni kazi. Sasa tumeokoka wote ni sawa na tumeokoka wote ni sawa, lakini kuna mmoja na mwingine ambaye kuna kitu inaongea kanisani, si ni kweli? Kuna speaker, katika speaker tutanunua tutaweka, kuna pesa yako inaongea pale. Kwa hivyo taji yako inameremeta. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema hivi, wacha tuwe na moyo wa kufanya kazi ya Bwana na tujue na tuelewe kazi ya Bwana ni gani. Kazi ya Bwana ni kazi yote ambayo inafanya jina la Bwana litukuzwe. Halo? Kazi yote ambayo inafanya kanisa la Bwana liinuliwe. Kazi yote ambayo inafanya watu wa Mungu wabarikiwe. Hiyo ni kazi ya Bwana na ina malipo katika jina la Yesu, sio bure. Halo? Kwa hivyo wapendwa, jitie moyo kwamba sio bure. Chochote ambacho unafanya katika ufalme wa Mungu, wapendwa, kina malipo yake. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba msichoke kutenda mambo mema, kwa sababu wakati ambao unafaa utalipwa. Wakati ambao unafanya nini? Unafaa. Kwa hivyo wapendwa, kuna wakati ambao unafaa wa Mungu aje akulipe kazi ambayo ulifanya. Ushirika ambao ulienda ukaacha kazi yako ushirika. Halo? Tuliacha kazi yako. Kwani ushirika tukiweka? Tuweke ushirika, tutaongea hiyo mambo baadaye. Tuseme tuwe tunakutana hapa siku fulani, masaa haya, hata tuseme tufanye kazi asubuhi, lakini tuweke ushirika wetu jioni tukuje. Bado utaacha kazi yako, si kweli? Lakini wapendwa, ile kazi uliacha sio bure, maana Mungu anahesabu gharama. Ulienda gharama kwa sababu ile kazi uliacha ingekupatia faida, ingekupatia pesa, si kweli? Hata kama ungekaa uone televisheni, mwili ingepumzika na usikie hiyo comfort na urelax, lakini ukaamua kuacha hiyo comfort, halo, kuacha hiyo pesa, kuacha marafiki, ukachukua hatua, ukaja ushirika, ukahesabu hasara katika mambo ya dunia. Lakini hapo ndipo tunaambiwa tusichoke kutenda hiyo ambayo ni njema, maana kwa wakati ambao unafaa Mungu atakuja na atatulipa katika jina la Yesu. Halo wapendwa, Mungu wetu si mdhalimu, anaona gharama yote ambayo tunaenda. Halo, anaona kujitolea kwote ambao tunajitolea, anaona kwa sababu yeye ana macho.
Halo, na wapendwa, Mungu anaandaa rekodi zake mbinguni. Na ili wakati unalia na unaitana, Mungu akiitisha rekodi yako inaonekana ya kwamba iko na matendo, iko na kazi nzuri ambazo umetenda. Maandiko yanasema kwa maana tumeumbwa na tumeteuliwa tufanye kazi njema ambazo ziandaliwa hata kabla sisi kuumbwa. Amen. Yaani kuna kazi ambayo imeandaliwa sisi tuifanye hata kabla sikuzaliwa, kabla hukuzaliwa, kuna kazi nzuri ambayo Mungu alikusudia uifanye. Halo? Na wakati wapendwa tunaomba, Mungu anaitisha record. Anauliza, huyu mtoto wangu analia, anaitana, atendewe. Anasema lete record. Wapendwa, mbinguni kuna record na ni nyingi, lakini mojawapo ya rekodi ambazo zimewekwa ni rekodi ya matendo. Halo? Si maandiko inasema Yohana ati akaona vitabu vingi na kitabu kimoja ambacho ni cha uzima wa milele kikafunguliwa. Aliona nyingi. Amen. Na anasema watu wakahukumiwa kulingana na yale ambayo yalikuwa yameandikwa katika vitabu hizo. Halo? Wakahukumiwa, yaani kesi ikakatwa, lakini kesi ya Mungu haitakatwa hivi bure. Kama vile tu unaona koti ya dunia, mkienda kwa koti wale wameenda, si ndio? Unakuta kuna vitabu nyingi. Halo? Kuna rekodi nyingi. Na unakuta hata mashtaka inaposomwa unasikia ya kwamba huyu ni first offender. Huyu hajafanya dhambi nyingine, hajawahi kusimama kwa bao mara nyingine. Kwa nini inajulikana hivyo? Kwa sababu wanaangalia rekodi zako, si ndio? Wanaangalia rekodi, wana consult rekodi zako, wanaona huyu hajawahi kufungwa, kwa hivyo hukumu yake wacha tuende pole pole, kwa sababu ni makosa ya kwa. Kama umeshafungwa tena, si rekodi iko? Hata mbinguni wapendwa, kuna rekodi, na rekodi ni nyingi za maisha yako tangia ulipozaliwa mpaka utakapokufa, rekodi zipo. Ile neno ulisema, maandiko yanasema katika Mathayo ya kwamba tutatoa hesabu ya kila neno la bure ambalo tulisema. Halo? Kama tutatoa hesabu ya maneno, ni kumaanisha maneno yetu yote yamenakiliwa. Mimi hapo nikifika nainua mikono namwambia Bwana nikumbuke, Bwana nisamehe maneno yote ambayo ni bure nimesema. Halo? Kwa sababu yamerekodiwa na nitasomewa. Kwa nini ulisema hivi? Kwa nini ulimuita huyu hivi? Kwa nini ulisengenya huyu hivi? Halo? Record, vitabu. Na kuna vitabu pia vya matendo. Hezekia akatumaniwa, panga nyumba yako utakufa. Halo? Panga nyumba yako utafanya nini? Utakufa. Ugonjwa ambao umegojeka hautaamuka katika kitanda chako. Hautaamuka, utakufa. Isaia mwana wa Amosi ameenda amempelekea ujumbe. Lakini Hezekia kupitia Roho wa Mungu akajua ya kwamba maandiko ya Bwana yanasemaga nikumbushe. Halo? Si Mungu maandiko yanasema nikumbushe. Mungu anasema nikumbushe. Anasema kuja, eh? Kuja tufanye nini? Come let us reason together. Si maandiko yanasema hivyo? Come let us reason together. Njoo tusemezane. Huyo ni Mungu anasema. Anasema nikumbushe. Mungu anasema nikumbushe. Hezekia alikuwa anajua maandiko hayo. Akasema ndio, nimeletewa ujumbe. Sina shida na mtumishi wa Bwana Isaya, lakini mimi wacha sasa nigeuke niangalie ukuta, nimkumbushe Mungu. Halo? Na nisemezane na Mungu. Akamwambia Bwana kumbuka. Halo, glory to Jesus. Bwana anasema tumkumbushe. Tutakumbusha nini? Tutakumbusha Bwana nini? Hezekia akamwambia Bwana, kumbuka jambo moja ambalo nimetenda likakupendeza. Halo. Jambo moja tu ambalo nilifanya likakupendeza. Wapendwa, Mungu naona anaitisha record. Mungu anaitisha record.
Kama vile rekodi ya Mordekai iliitishwa. Halo? Mordekai aangamizwe na Haman, nyumba ya Israeli waangamizwe na adui wao, lakini kuna kitendo kimoja ambayo Mordekai alikuwa amefanya. One. Halo? Na hiyo kitendo, kupitia hiyo mfalme akakosa usingizi, akaitisha rekodi zote. Wapendwa, kuna rekodi, wacha rekodi zako zisome vizuri katika jina la Yesu. Halo? Wakati rekodi ziliitishwa, mfalme amekosa usingizi. Wakati rekodi zimeitishwa, anaperusi, anapitia usiku. Kama vile hata mimi nikikosa usingizi huwa anachukua Biblia na perusi napitia, anapitia, naona kuna wakati nilikuwa nimepangiwa niuawe na nikaokolewa na yule mlinda mlango pale, watchman. Na unajua hata leo ma watchman wengi wanadharauliwa. Halo? Watchman wanadharauliwa. Wakati kuwa na kanisa kubwa na tununue ploti na tujenge, tutaweka nani? Mlinda mlango. Si ni kweli? Lakini utakuta hata Wakristo wakipita pale kwa mlango, wakipaki magari yao, wanabeba mabriefcase zao, wanabeba laptop zao, wakipita pale hata hamsalimii. Halo? Hamsalimii. Na hata yule mlinda mlango akijaribu kukuambia gari yako haujaweka vizuri, unamwambia unaniambia nini sasa wewe? Si unaona? Ni watu ambao hawaheshimiwi. Hapa Mordekai alikuwa mlinda mlango kama huyo, lakini akatenda jambo zuri. Akasikia watu wakinong'onezana ya kwamba watamwangamisha mfalme, na yeye akaenda akamwambia mfalme na akamwokoa. Naye Mungu si Athumani. Haleluya! Mungu hasahau. Halo. Kwa hivyo siku moja anakosa usingizi, kwa sababu Mungu atasababisha watu wakose usingizi kwa sababu ya matendo yako mema, na yeye wakukumbuke. Halo. Na alipokuwa naangalia akaona, na akauliza alifanyiwa nini, na tunajua vile kuliendelea. Haleluya. Hezekia akageuka akaangalia ukuta, akamwambia Mungu, si umesema tukukumbushe? Halo. Hata leo wapendwa, wacha tumkumbushe Mungu. Mungu anataka tumkumbushe. Oh, sio makosa wapendwa kumkumbusha Mungu. Mungu, kumbuka ile siku tulienda door to door, tukawa na njaa, tukanyeshewa, tukatukanwa. We, Mungu anataka tumkumbushe. Halo. Mungu anatuambia nini? Tumkumbushe. Kumbuka Bwana vile najitoleaga kanisani. Hey, Mungu anasema tumkumbushe. Bring me into remembrance. Bring me into remembrance. Nikumbushe, nikumbushe. Kumbuka Mungu, sijai kuachia kazi yako. Kumbuka Mungu, kanisa naenda mapema. Kumbuka Mungu, sikosagi ushirika. Nafunga kazi yangu naenda ushirika. Bwana nitetee. Mungu anataka hivyo. Halo? Mungu hataki tu maombi ambayo haina mwelekeo, maombi ambayo unajua Mungu anataka maombi ambayo yako katika mapenzi yake. Yaani unampatia reason. Kuna mahali anasemaga bring your strong reasons. Unaona? Mungu anasema bring your strong reasons. Yaani unataka kuongea na Mungu mzuri, jipange. Hata anamwambia Job, jipange, jifunge vizuri kama mwanaume tuongee. Si kweli? Kwa hivyo anasema jipange. Kitu ya kwanza, bring your strong reasons. Kwa nini lazima nikubariki? Why should I bless you? Mungu anakuuliza, kwa nini nikubariki? Kwa nini nikuponye? Wengi wako hospitalini na mimi bado ni Mungu. Kwa nini nikuponye wewe? Sawa sawa? Why should I heal you? Sasa wewe Mungu niponye kwa sababu usiponiponya by Sunday, na unajua mimi ndiye nafungua kanisani, mimi ndiye huwa naosha. Hello, hiyo ndio strong reasons. Now you are talking to God. Unaweka kesi yako mbele za Mungu. Haya, unamkumbusha naye Mungu anasema ndio, makarani mbinguni wanaandika. Halo, kesi yako inakatwa, kunaambiwa huyo mtu aponywe. Halo, tuko pamoja wapendwa? Are we together? Bring your strong reason. Bring me to remembrance. Halo, nikumbushe. Na tunaona Hezekia anamkumbusha Bwana, anamwambia Bwana, Jambo moja ambalo nimetenda katika maisha yangu. Naye Mungu anaangalia record, anakuta Hezekia alipochukua mamlaka alibomoa madhabahu ya miungu wa Baali katika taifa zima la Israeli. Halo, akamheshimisha. Unajua hakuna kitu kizuri kama wakati umesimama na msimamo ya kwamba unamheshimu Mungu, unamheshimisha, na wakati unaangusha madhabahu ya miungu mingine na ili Mungu aonekane. Halo? Hezekia anamkumbusha Mungu. Naye Mungu anaangalia record, anaona ni kweli malaika wako mbinguni wako na record, wanaangalia. Kwa hivyo ukiomba kila kitu kinaangaliwa. Huyu mtu anastahili hiyo baraka anaomba. Halo, tuko pamoja? Huyu mtu hii baraka anaomba anastahili. Kuna baraka zingine wapendwa hawezi kubarikiwa kama hujaishi na utakatifu. Kwa hivyo gharama ya hiyo baraka unaomba ni utakatifu. Halo? Kwa hivyo kunaangaliwa hiyo baraka naomba, gharama yake ni mtu amekaa na utakatifu. Halo? Huyu mtu amekaa na utakatifu ya kutosha kufikia hiyo baraka. Kuna baraka zingine gharama yake ni kutoa mali yako. Halo? Tuko pamoja? Kwa hivyo umeomba ombi na ile gharama hiyo ombi umeomba, especially financial door. Kama unaomba mlango wa finance, mlango wa kubarikiwa, mlango wa kuongezewa, mlango wa miracles, hiyo gharama yake akaunti yako ambayo unataka kuwithdraw ina kitu. Halo? Kwa hiyo record zinaitishwa zako za giving. Record za nini? Za giving zinaitishwa. Zinaitishwa hizo. And I tell you today, before the angels of God, kwa sababu najua hapa malaika wa Bwana wako, vile tuliambiwa hapa kuna malaika amepewanwa kwa sababu ya madhabahu ambayo hapa duniani ameitwa RCF. Wakati madhabahu ya RCF iliinuliwa, hapo hapo malaika wa kanisa hili akaachiliwa. Wakati wote wanakutana, ukuage pale na unaandika mambo yote yanaendelea huko. Halo? Wanaandika, malaika wanaandika. Ile masaa tumesema tukujage, wanaandika record. Ufalme wa mbinguni ni record. Halo? Hata leo yale maandiko yote yamesomwa hapa yamerekodiwa kuanzia tulipokuwa na watoto. Maneno yote niliwaambia, maneno yote walisema, maandiko yote tulisoma yalinakiliwa. Halo? Kwa hivyo nataka niseme mbele ya malaika wapendwa, kuna rekodi mbinguni. Rekodi zako ziko, dhambi zote ulifanya zimenakiliwa na zile umetubu zimewekwa tik. Halo? Dhambi zote ulifanya kabla haujaokoka, hizo ulipookoka rekodi yako ilitishwa. Kila kitabu kabla hujaokoka kimeandikwa dhambi zako zote, na wewe haujaokoka, haujakubali Kristo, ukasema futa jina langu kutoka kitabu cha uzima na kutoka kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Zilifutwa. Ilipofutwa hiyo kitabu ikakunjwa, ikawekwa kando, kukafunguliwa kingine na jina lako sasa umeokoka. Halo? Na hizo rekodi zako zikakuwa forwarded kwa ile department ya recording ya maisha yako kuanzia hapo. Halo? Ukitenda dhambi umeokoka, inaandikwa. Ukitenda mambo mazuri, kitabu cha matendo mazuri inaandikwa. Ukiongea neno baya, kitabu cha maneno inatolewa, inaandikwa. Halo? Sijui kama tuko pamoja. Kwa hivyo wapendwa, hiyo rekodi inaangaliwa. Hizi dhambi huyu ametenda, ametubu hii. Si ametubu. Kwa hivyo hapo ametubu, damu ya Yesu inakuja nini? Inafunika. Si haujatubu bado zinaonekana. Na wakati unasikia Danieli akisema vitabu vikafunguliwa na watu wakahukumiwa na matendo yao kama yalivyoandikwa katika vitabu zile, ni kwamba kutaangaliwa hii alifanya lakini alitubu ikafunikwa, hii haijafunikwa. Unaulizwa, na kwa nini ulitenda hii? Hapana, sikutenda hiyo. Video inaletwa na unaona. Haleluya! Hata kama ilikuwa usiku, unaruka fence, unaonekana ukiruka.
Hata kama ulikuwa peke yako unafikiria mawazo machafu, unaleta mahali ulikuwa umekaa ukifikiria yale mawazo machafu, na wakati huo hiyo mawazo machafu si ati ya kwamba leo utajua tu, ni wakati wa hukumu. Wote tutajua. Halo, wote tutaona kile uchafu yote ulikuwa unafikiria, tutaona. Tulinde mawazo yetu. Halo, kwa sababu siku hiyo sitaki tuaibike. Amen. Kwa sababu tutaona na tutajua rahisi. Nashukuru Bwana nitakupa maono hayo siku nyingine. Kuna siku Mungu alisaidia kuona siku ya mwisho vile itakuwa katika maono. Ina vision kubwa sana. Na Mungu akanisaidia kuona vile siku ya mwisho na hukumu itakuwa. Ni ndoto ndefu sana, najua Mungu siku moja atanipatia nafasi nitaweza kushiriki na wewe. Lakini kuna kitu kimoja nilijua katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba mawazo yetu siku hiyo haitafichika. Nitajua vile unafikiria, utajua vile nafikiria katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu mimi niliweza kujua watu wanafikiria nini wote. By the way, katika hiyo maono niliona wengine wanaregret, wanasema isipokuwa hii ni hii dhambi yangu isingeenda kuzimu. Mimi nasikia vile anasema. Sio kugairi, akerira. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tumwambie Bwana tusaidie na ili matendo yetu yaandikike mazuri katika jina la Yesu. Na msingi tusichoke kutenda kazi nzuri, kwa sababu ni kupitia zile kazi tunatenda, hapo ndipo tunapata the strong reason ambayo maandiko yanasema tulete mbele za Bwana na tupate kitu cha kumkumbusha. Si wakati Hezekia alikumbusha Bwana matendo yake, Mungu akiangalia rekodi akaona ni kweli huyu mtu anastahili kukumbukwa. Huyu mtu si akakumbukwa, akaambiwa nimekuongeza. Amosi, Isaia mwana wa Amosi akaambiwa rudi. Hata hapo amefika mbali. Hapo amefika mbali. Kuna maombi wapendwa itajibiwa na haraka, lakini ile haraka maombi yako itajibiwa nawe ni kulingana na rekodi zako. Halo? Kwa sababu Wakristo tunataka kuwithdraw kwa akaunti ambayo hakuna kitu. Okay, maandiko yanasema tuweke mali yetu wapi? Maandiko yanasema tuweke mali yetu wapi? Mahali ambapo hakuna nini? Nondo na kutu ya kuharibu. Si kweli? Na mahali mtu ameweka mali yake, hapo ndipo moyo wake uko. Kwa nini anambia uweke? Kwa sababu ukiwa na account kwa cooperative, umefungua account na wewe unaweka kitu huko, kwa hiyo account yako unaweza kwenda kwa cooperative na ATM yako na uikishe pale na utype ile kiasi ya pesa unataka na utoe, kwa sababu uko na account na umedeposit. Praise the name of the Lord. Wapendwa, nataka niulize, katika ulimwengu wa kiroho tuko na account. Account ya kiroho ni matendo. Halo, matendo ya utakatifu, matendo ya kujitolea. Hayo ndio account umefungua, na hiyo ndio pesa unaweka huko, na hiyo ndio utatoa wakati una shida. Kwa sababu ukiwa na account cooperative, ukuwe na account Equity, ukuwe na account Family Bank, ukiwa na shida, umesikia njaa, umegojeka, unataka kulipa school fees, hiyo ni mahitaji, utaenda pale kwa sababu una account, utaweka ATM yako, uta withdraw pesa na utakutana mahitaji yako. Lakini wapendwa, hauwezi ukatoka hapa ukaenda pale cooperative, haujawahi kufungua account huko, au pengine ulifungua account huko na hiyo account hujaweka kitu, kwa sababu wetu wengi tumeokoka, lakini hakuna matendo mazuri yanaweza kututetea. Nyumba ya Bwana hakuna matendo mazuri yanaweza kututetea. Huko nje katika kijiji hakuna matendo mazuri yanaweza kututetea. Halo. Kwa hivyo uliokoka ukafungua account, lakini hakuna kitu unaweka, kwa sababu kila siku unatoa pesa yako ndani ya nyumba ya Bwana, inafanya kazi ndani ya nyumba ya Bwana. Hiyo ni ile account ulifungua, unaweka kitu, sio pesa tu. Wakati nashukuru vijana walikuja jana wakaosha kanisa hapa, hiyo ni kitu waliweka kwa akaunti yao. Hata nilipokuja niliwaambiwa mubarikiwe. Hiyo neno nilisema inapata mahali ya kushika, kwa sababu hautaambiwa ubarikiwe na hakuna kitu umefanya, hiyo baraka ipate mahali ya kushika. Halo, lazima ukuwe na kitu ambacho unaambiwa barikiwa. Kwa hivyo akaunti yako unaweka hata matendo. Umeosha kanisa, ni matendo mazuri. Utakuwa umelala kitandani, wewe ni mgonjwa, huwezi kwenda kazi, unamwambia Bwana, Bwana kumbuka ile siku nilitoka nikaenda mguu, nikaosha kanisa, nikarukiwa na vumbi, Bwana nikumbuke. Bwana sema rekodi yake ni kweli. Bwana sema nikumbushe. Halo, bring a strong reason. Ni kweli. Anasema huyu mtu aamuke aende akafanye kazi yake kwa sababu anataka kufanya yale. Halo?
Praise the Lord. Kwa hivyo umeweka ATM yako kwa ATM card yako kwa ATM ya Mungu na ume withdraw, halo, na ATM ni maombi, glory. Lakini sasa pesa ni nini za kiroho? Si matendo yako. Uweke matendo mazuri kwa akaunti yako ya kiroho. Wapendwa, tufanye kazi ya Mungu. Wapendwa, tusichoke. Halo. Na ili tukue na akaunti nono na kupitia ATM ya maombi. Wakati Hezekia aligeuka akaangalia ukuta, ni kama alichukua ATM ya maombi, halo, akaiweka kwa mashini ya Mungu. Wakati system ya Mungu ilisoma, ikaona kuna pesa hapa za kiroho, kuna matendo mazuri mtu amefanya, anataka aongezewe miaka. Wakahesabu haraka haraka mbinguni, hesabu ya haraka haraka, wakaona matendo yake inatosha miaka 15. Kama alikuwa amefanya mingi, angeongeza 20. Halo? Kama alikuwa amefanya ya kumwezesha 50, angekuwa 50. Halo? Kama alikuwa amefanya kumwezesha 100, Mungu ana shida, angemwongeza ha? Kwa hivyo hesabu ikafanywa haraka. Hezekia amesema tukumbuke jambo moja alitenda, tumuongezee miaka. Malaika, angalia rekodi zake, chunguza matendo yake, fanya hesabu haraka haraka, hesabu ya mbinguni ya second. Halo? Ikafanywa kwa haraka, kukaonekana matendo ya Hezekia ikipimwa na miaka. Halo? Sio kwa pamoja? Matendo ya Hezekia ikipimwa na miaka ile ameomba inatosha miaka 15. Amosi akaambiwa, haya, rudi enda mwambie Hezekia nimemuongeza miaka 15. Ameongezewa kwa nini? Kwa sababu ya matendo yake. Wapendwa, tusichoke. Wapendwa, tusichoke. Siri ya kuinuliwa kwa maisha yetu yako katika kupanda katika shamba la Mungu. Na tutapanda mambo mengi. Tutapanda mali yetu, tutapanda nguvu zetu, tutapanda maombi yetu, tutapanda upendo wetu, tutapanda kila kitu kwa nyumba ya Bwana. Nazo akaunti zetu zikiwa nono, tutaitisha ATM card yetu ya maombi na tuta withdraw. Hello? Kuna mambo utaomba Mungu atashindwa kukunyima. Glory to Jesus. Kuna mambo utaomba Mungu atashindwa kukunyima kwa sababu yeye ni mwaminifu, si mwaminifu? He is a just God. So he is a faithful God. Kwa hivyo atashindwa kukunyima. Atashindwa kwa sababu rekodi zako kila umeomba, rekodi zinaonyesha lazima unastahili kupewa. Sasa Mungu hana kama ni utakatifu. Maandiko inasema utakatifu unaitana mbinguni. Halo? Kwa hivyo wapendwa, kuna maombi utaomba, Mungu ataangalia utakatifu wako. Kama wana yule tuna wao, tuna vijana wetu hapa. Kuna wakati utafika akaunti yako ya utakatifu itakutetea. Halo? Akaunti ya utakatifu? Hapo sio kitu kingine itakutetea. Utakuwa utasoma ufike mahali, lakini ile utakatifu umekaa nayo, ule utakatifu umekaa nayo, haujajiingisha kwa dhambi. Amen. Kuna wakati utafika hiyo akaunti yako huwa unaweka. Wengine wanafanya ile wanafanya, wanasema after all everybody is doing it. Wewe unasema not everybody is doing it because I'm not doing it. Hello? Wanaona iko fashion, wanaona ina trend na inabeba watu wengi, lakini wewe unaenda gharama, kwa sababu kuna gharama, utakatifu na gharama. Glory. Utakatifu na gharama. Lazima ugharimike kukaa na utakatifu, kwa sababu wengine wakitusi hautatusi. Amen. Wengine wakijilipizia hautajilipizia, utaonekana mjinga. Huyu ni mjinga, hata ukimtusi huyu mjinga, hata ukimpiga kofi anakupatia nyingine. Halo, kuna gharama. Lakini hiyo akaunti ya utakatifu ambao umeweka ya kwamba nitachunga maisha yangu, hiyo ni gharama. Kuna kitu naweka katika akaunti yangu. Wakati Mungu anaangalia, watu wote wanahongana, watu wote wanadanganya, watu wote wanaongea uongo, lakini kuna mmoja ambaye amesema mimi, halo, kuna mmoja amesema mimi. Ameweka katika hiyo akaunti yake, amefungua akaunti ambayo inaitwa utakatifu. Ni kijana, ni mzee, ni mama, amefungua akaunti ya kiroho, amesema hii akaunti utaweka utakatifu.
Halo? Kuna wakati wapendwa, utamuomba Mungu. Na ukimuomba Mungu wapendwa, ni kwa sababu maombi ni kama ATM kadi ya kiroho. Wakati utaiweka itasomwa haraka na mashini za kiroho za Mungu, na itaonekana ya kwamba umeweka utakatifu. Na hiyo ombi unaomba utajibiwa haraka, kwa sababu utakatifu unaitana. Nani huyo anaitana? Nani huyo anaitana? Ni fulani wa fulani. Huyo ni yule mtu wangu mtakatifu. Huyo ni yule mama ambaye yeye alisema hataingia kwa mosherea ya mama wengine. Ni oshoretana. Glory. Ni nani anaitana? Ni yule ambaye alisema yeye mali yake hakuna mpaka wa mali yake na Mungu. Ni yeye anaitana. Halo? Ni nani anaitana? Watu wengi wanaitana. Kanisani leo tumeomba wote. Sauti zetu zote zimemfikia Mungu, lakini wapendwa, kuna kichungi, ile sauti ambayo itapita. Halo? Kuna kichungi. Tutaomba the same prayer, the same hour, the same church. But our prayers will not be answered the same way. Maombi yetu hayatajibiwa sawa sawa, hata kama tutaomba muda same, kanisa same, hata tuombe maombi same, lakini kujibiwa kwa maombi yako, maombi yangu na ya yule mwingine ni tofauti, kwa sababu kuna rekodi ambazo Mungu anaangalia mbinguni. Ndio umeomba, ndio umeitana, lakini rekodi zinasema nini? Halo? Kama ombi ambalo umeomba linataka utakatifu, kuna utakatifu. Kama ombi ambalo umeomba linataka ukue umetoa. Kama ombi ambalo umeomba inataka ukue umemsikia na umemtii Mungu. Umemsikia na umemtii Mungu, kwa sababu kutosikia na kutomtii Mungu kuna milango kutafunga. Halo? Utalia kanisani, utajifunga, na ndio unaona watu wameingia kwa maombi 7, 21, 40, hata wengine wameenda ingine haiko kwa maandiko. Wameomba hata 51, lakini bado maombi haijajibiwa. Siri ya kujibiwa maombi ni nini? Kwa sababu sio tu maombi. Halo? Lakini maombi yanapimwa na record. Maombi yanapimwa na record. Kunaonekana huyu mtu anafaa jambo hili ambalo ameliomba ili apewe, kwa sababu Mungu wetu hafanyi kazi shagara bagara. Kama duniani wapendwa, kuna record. Ukienda kwa bank ulikuchukua loan, wanaweka record, umechukua loan, unalipa namna gani? Kwa hivyo ukienda pale huwezi kuwa confused, si ndio? Unaweza wanakuambia ulichukua loan tarehe hii mwaka huu, loan ya amount hii umelipa hivi na hivi, si ndio? Kama umeshindwa kulipa, agreement ilikuwa nini? Ukuje mali yako ichukuliwe, rekodi zao zinasema. Hata ukiweka tu kwa kompyuta inaonyesha. Sasa unataka kuniambia mwanadamu ako na teknolojia kali kuliko Mungu? Halo? Mwanadamu ako na teknolojia ya kuweka record kuliko Mungu. Alitoa wapi hekima ya kuweka record mwanadamu? Kama saizi memory card moja kadogo hivi kanaweza weka record, unasikia 4 GB, unaweka nyimbo mamia. Halo? Ukiingia kwa internet unasikia kuna server ziko huko juu, madiski makubwa, information yote ya dunia imewekwa huko. Sasa unataka kuniambia Mungu aliumba mwanadamu akapatia nayo hekima, unataka kuniambia hana diski zake anaweka maneno yako yote? Praise the name of the Lord. Unataka kuniambia hana system yake ya kiroho, anarekodi hata kwenda kwako, hata leo anarekodi kutoka nyumbani, na hiyo video ziko. Halo? Yeah, there. Hata maneno ile hatukusikia iko. Iko. Kwa sababu kama mwanadamu na ndiye amempatia hekima aweke rekodi zake. Kama ukienda back to your primary school, halo? Ukienda kuna kitabu iko na jina yako. Na kama ulitenda mambo huko ulikuwa sukua, kuna nilikuwa nasikia kuna black book. Wale walikuwa wanaruka kwa fence, wale walikuwa wanapigana shule wanajulikana huyu vita tu. Ukisikia mahali kunapigana usiulize. Usiulize ni fulani. Halo? Ukiona kwa fence mahali kumepitwa siku mbili kumekakakauka, usiulize nani.
Ni fulani anapitaga. Ni fulani anapitaga. Kuna black book unasikia iko. Wale sugu wameandikwa. Na ukienda hata primary school ulisoma au secondary au college, mahali pote ulipita, utakuta jina yako na wakati miaka hiyo ulikuwa hapa ulifanya nini. Kama ulikuwa CU utakuta huyu alikuwa wa CU. Alikuwa wa. Kama mwanadamu anaweka record hizo zote, what about our God anaweka record? Ulizaliwa tarehe gani? Mungu anajua. Ulipozaliwa ni nini kiliongewa juu ya maisha yako? Anajua. Umebadilisha. Haya, ulipoanza kuelewa dhambi, dhambi ya kwanza ulitenda ukijuaga ni dhambi, imeandikwa wapendwa, tubu. Oh glory, inajulikana. Ila hapo umejua, kwa sababu alipokula mti wa hekima ndio Mungu aliwahesabia dhambi, kwa sababu amepata hekima, dhambi ni nini na hii si dhambi hapo. Kwa hivyo hata mtoto akifika akijua hii ni dhambi, ile alifanya ya kwanza ikaitwa dhambi na anajua, ikaandikwa, iko kwa record. Wakati uliokoka ilifutwa, baada ya kuokoka umetenda dhambi zingine gani? Si bora tusaidie sana wapendwa. Haleluya. Si Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo Mungu anasema bring your strong reason. Bring your strong reason. Anasema nikumbushe. So secret ya maombi yetu kujibiwa sio tu kupayuka. Nisikie vizuri. Unaweza kupayuka kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mbele ya macho ya Mungu, masikio ya Mungu ni kelele. Halo? Ni kelele. Ni kupayuka, unapayuka. Hayo maneno yote umesema 1000, hakuna one strong reason umepatia Mungu. Tujifunze kuomba wapendwa, si ndio? Tujifunze nini? Kuomba. Kuomba si kupayuka. In Jesus mighty name I bind, I loose. Baba nisaidie na hii. Ingine naomba hata ni dangerous. Ingine ikiangaliwa hata utagongwa, unaomba hii namna gani? You don't qualify. Hello? Kwa hivyo wapendwa, lazima tupange maisha yetu, tujue hii nauliza kwa Mungu. He, niko na baki. Niko na baki ya kuuliza hii. Hello? Unajua kuna mambo hata mimi kweli kabisa. He. Hiyo nasema kabla niulize Mungu acha nifanye kitu. Hivi? Alafu niulize Mungu. Wapendwa, hujakaa na utakatifu na unataka ndoa nzuri. Hiyo it is not possible. It is not possible. Wapendwa, unataka kubarikiwa uendeshe Mercedes, ujenge nyumba na hautoi. Principles za Mungu asifanye hivyo. I better tell you the truth. Si kweli? Tuseme ukweli, tuache kusema ukweli. Mzee wa kanisa. Ukweli au tufunike funike? Unataka suti nzuri, unataka nyumba nzuri, lakini ukweli ni kwamba hauzingatii ile neno linasema, ati nijaribu kwa hii naone kama si ufanye hiyo. Si unaona? Unataka kuponywa. You want health, kuponywa. Kuponywa mwili wako. Unataka kuponywa, unaomba kuponywa. Mungu ataangalia rekodi zako. Do you deserve healing? Hello? Do you deserve healing? Unataka kuponywa ufanye nini? On Sunday wakati uko na afya uendagi kanisani? Hauendagi? Hata wakati uko na afya unatumia hiyo afya yako kufanya dhambi. Unatumia hiyo afya yako kukaa uone TV. Unatumia hiyo afya yako kwenda kuona marafiki. Sasa umegonjeka, unaambia Mungu niponye, Bwana nirudi kwa kazi yangu. Anasema yangu huendagi hata wakati una afya. Kaa hapo, lala kidogo. Lala nini? Lala kidogo. Lala kidogo. Backing of our prayers. Backing of our prayers. You back your prayer in the mighty name of Jesus. Wapendwa, tusichoke. Wacha tutende mambo mazuri. Wacha tujaze rekodi zetu na mambo mazuri. Na zile rekodi baya wapendwa, tuzifanyie nini? Because kuna rekodi baya zetu. Uko na rekodi baya, niko na rekodi baya. Si ni kweli? Kwa sababu matendo yetu yote yameandikwa. Takapofika mbele za Mungu, vitabu vitafunguliwa. Hii ni kitabu cha uzima. Ameandikwa. Kama uliokoka na ukawa mtakatifu, jina lako litasoma. Na kuna maandiko yasema majina yakaitwa. Wale wote ambao majina yao haikupatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Halo? Na hiyo ukumbuke maandiko yanasema mbinguni kulitafutwa yule atafungua hiyo kitabu kukakosekana. Umesoma Revelation? Walitafuta mbinguni kwa malaika.
Wakatafuta kwa wazee 24, wakakumbuka kwa watakatifu ambao wameenda mbele zetu akina Paulo na mitume, nani atafungua hiyo kitabu cha uzima? Kukakosekana. Kwa nini kulikosekana? Kwa sababu no one was found worthy to open that book. Kwa sababu moja tu aliyemwaga damu yake. Hello? Na he is the only one who is worthy to open that book. Na ndiposa hapo mwanakondoo wa Mungu alipatikana worthy, anastahili. Kwa hivyo hata malaika hawangestahili. Mungu anaangalia, do you deserve? Amen. Kwa nini malaika hawakustahili? Mungu wetu si Athumani, Mungu sio Karuru. Hiyo kitabu cha uzima, mmoja tu aliyelipa gharama ya uhai wako alionekana anafaa kukifungua kwa sababu ya gharama aliyolipa kwa sababu ya wenye dhambi. Huyo ndiye anafaa. Malaika hawakukufa, hawafai, ni wazuri, hawafai. Wazee walipigana vita, manabii walipigana vita na wakashinda, lakini hawafai kufungua kitabu cha uzima kwa sababu aliyelipa gharama, na gharama hiyo inamwezesha kupewa ruhusa akifungue mwanakondoo. Halo, hata wewe milango ingine ambayo utakubaliwa kufungua ni ile ambayo gharama imetosha kufungua milango hiyo. Sio kila kitu utakubaliwa. Halo? Sio kila kitu utapewa. Halo? Na alipofungua maandiko anasema wale wote ambao majina yao haikupatikana katika kitabu hicho waliwekwa wapi? Katika moto. Hiyo kitabu. Hiyo ni kitabu. Kitabu cha Matendo hicho hicho. Kesi kanisa miaka 3.5. Hakuna usiku, hakuna mchana. Ni vitabu vinafunguliwa mbinguni. Vitabu ya brother X inachukuliwa, analetwa mbele. Inafunguliwa kitabu cha Matendo. Kesi yake inakatwa. Anaambiwa kesi kulingana na kesi yako, wewe ni wa uzimani au wewe ni wa motoni. Na maandiko inasema tutaenda tukishukuru. Utaenda jehanamu ukishukuru kwa sababu kesi yako itakatwa kwa haki. Kwa sababu yeye ni hakimu mwenye haki. Halo? Ni mwenye haki. Hakuna kitu atakuhukumu nacho ambacho haukutenda. Halo? Hakuna kitu utahukumiwa nacho ambacho haukutenda. No. Kwa sababu kuna record. Siku fulani ulienda ukafanya dhambi hii. Ndio ra video watu wote. Ulifanya peke yako, tutaona wote. He, huyo ni pastor na ndiye alihubiri kanisani. Halo? Huyo ni dada fulani na ndiye aliongoza praise and worship. Kumbe anaongoza praise and worship akiwa kwa dhambi. Mungu atusaidie sana. Halo? Huyo ni mama fulani ambaye tulimuona kanisani, mzee mama mzuri, ndiye huyo. Alikuwa anaendea wengine kwa uganga, anaroga watoto wengine, ndiye huyo. Kumbe ndiye aliua yule kijana wa jirani yake. Kumbe ndiye aliyeroga ng'ombe za jirani yake. Tunaona. Kila mtu anaona kwa sababu kuna record. Kuna kitu ilipotea, hatujui nani alichukua. Hatujui. Lakini sasa ndio tunaona haya, ng'ombe ya fulani kumbe nani aliiba, pesa fulani kumbe nani aliiba. Tunaona haya, kumbe alikuwa mwizi na tuko tunajua. Itakuwa kwa sababu kuna record. Mungu asaidie sana. Vitabu ya Mathayo ndio hiyo. Na kesi itakatwa tayari ameandikwa. Wapendwa, nikitamatisha, wacha tuandikishe matendo mazuri. Halo? Tuandikishe matendo gani? Mazuri. Tuandikishe matendo mazuri. Na yale mabaya tumefanya tuyatubu katika jina la Yesu. Tutubu, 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 tutubu. Yale mabaya tumefanya tutubu. Kwa sababu ni toba tu ambayo itafuta record. Record ya mbinguni. Kuna kitabu likiwa secondary school. Halo? Tulisoma ambayo wanaita set book ambayo tulikuwa tunasoma, ilikuwa inaandikwa Amezidi. Mimi nilisoma kitabu inaitwa Amezidi. Na hiyo kitabu kuna kitu kimoja huwa inanifurahisha sana. Kuna vijana walikuwa pale, walikuwa wanasema choma nyaraka. Nakumbuka huo msemo sana. Walikuwa wanasema choma nyaraka. Kuchoma nyaraka, nyaraka unajua ni record, waraka. Unasikia waraka wa Paulo, waraka wa Yohana, waraka ni record.
Waraka wa Paulo, record. Tusome record kuliendaje Yesu alipokuwa hapa, hiyo ni record. Nyaraka ni record nyingi. Sasa wale vijana ni kama vile unaona siku ya leo. Hata leo hawa watu wako kwa serikali, unasikia ofisi ya serikali imechomeka. Unasikia vitabu, kompyuta zimechomeka. Wewe unafikiria moto ilitoka wapi? Huko kwani nani alikuwa anapika chai huko? Kiberiti ilitoka wapi? Si ni kichoma ilichoma? Ilichoma kwa nini? Pesa zimekuli? Na rekodi za wenyewe? Na wamesikia serikali na sasa tuchome nyaraka. Wacha nikwambia mbinguni utajaribu kuchoma uwezi. Ya mbinguni usichome. Halo? Rekodi za mbinguni. Mama yetu tunasema hivi, maofisi makubwa wakikula pesa ya serikali, hata masekondari inakuwa hivyo. Ukisikia sekondari ofisi ya principal imechomeka. Wewe chunguza kama kuna gharibia barabara. Chunguza kama kuna ile. Eh? Halo? Ni record zinachomwa. Wanachoma record. Eh? Wanaficha ukweli? Kweli. Ya mbinguni hawezi choma, sawa? Hawezi. Ya mbinguni kuna kitu moja unaweza fanya, na ndio nakwambia tutamatishe tuombe, na mimi najua utamwambia Bwana kitu cha kwanza nisamehe, na utamwambia nisaidie, nipe nguvu, niweke matendo mazuri. Si ni kweli? Ya mbinguni solution moja ya record za mbinguni zimeandikwa, kwanza zimeandikwa. Ile kwenda uliita, na mimi naambia watu hivi, maana unataka kwenda nikutusi. Mkristo wacha kupenda kila mara kwenda huko. Hiyo Mkristo neno ile careless word ambayo ilitoka, sitajibu. Any careless word, any careless word. Imagine. Hii simu hizi unaona mbinguni, hii si hii ni kidogo onyesha kwa Mungu hii. Hii hapa mimi hapa ile iko hapa naweza weka mambo hata sijajaza, sijui kama tajaza ile nimeweka hapa. Nyimbo, maandiko, kila kitu. Mungu ako na aina gani? Ameweka kila kitu, hata mawazo mabaya ameweka. Kuna siku ulikaa hivi ukafikiria mtu vibaya. Kuna siku ulifikiria yule mzee anakosaga lipata. Sema na huyo mzee. Kuna siku ulisema hiyo mawazo iko, si ndio? Kuna siku ulikaa ukafikiria mawazo machafu, machafu ya kufanya dhambi. Hiyo iko. Hawezi kwenda mbinguni useme hatuna time hivi malaika, tuliambiwa mambo ya malaika hapa Gabrieli, tukaambiwa Michael na kuna wengine. Kuna wale wako responsible kwa record. Hatuna nauliza huko. We, official record ni gani? Wanakaa record wapi? Ati sasa huko mbinguni. Ati nauliza official record wanaweka wapi? Ati niko na kitu kidogo hapa. Unafikiri inawezekana? Ati sasa huko hatuna time akileta mafuta atuchome. No. It will not be possible. What is written remain written. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Nimekuja leo asubuhi yote kwa ajili ya nikitubu mimi. Not for any specific sin, but for any sin I've done and I've not repented. Kwa sababu nilisikia tu kitu kimoja ya kwamba hakuna kitu nahitaji this day. I may not have money, but I felt I don't need money more than I need the forgiveness of God. Eh? Naweza kuwa niko na hapa na pale nataka mashimo ijazwe, lakini nikasikia leo ningehitaji utakatifu. Halo? Kwa hivyo njia moja ya kwenda kwa rekodi za mbinguni ni hii. Wacha nikupe code. Halo? Wacha nikupe code ya kuingia kwa rekodi za mbinguni na ili uweze kuzishughulikia kabla haujapumua yako ya mwisho. Kwa sababu utakapopumua yako ya mwisho, those records remain like that. Zinangojea hukumu, uende kiti mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana usomewe kesi yako. There's nothing you can do. Nakwambia katika ndoto na maono hayo nimeona hiyo siku, nitakuelezea siku moja maono hayo ni marefu. Amen. Na ni ya kutisha. Ni ya kutisha. Nimesikia Bwana wetu Yesu Kristo maneno yake, enda sikujui. Nimesikia na hii masikio yangu na ni ya kutisha. Nimeona kilio ambao watu walilia walipokuwa mbele za Bwana wakasema nilifanya hivi, nilifanya hivi, wanaambiwa enenda sikujui. Najua hiyo kilio ya kulia na kusaga meno nimekiona, nimekisikia. Bwana asaidie. The only way unaweza ingia kwa record za mbinguni ni hii moja tu. Piga magoti yako, mlilie Bwana kwa toba, kwa sababu toba ya msamaha ni ya kwanza, ni kumaanisha dhambi na makosa yako ifutwe na malaika, ifutwe mbinguni.
Hapo unaweza kufikia maombi, ukapenya katika anga, ukamlilia Bwana. Dhambi zingine unazijua, unazielewa. Kuna dhambi ziliingia kwa sababu ulitenda kile haukuwa utende, na ingine iliingia kwa sababu haukutenda kile ulikuwa utende. The sin of omission and the sin of commission. Commission ile ya commit, umetenda, umefanya uasherati, umeiba, umeua, umesengenya, umefanya. Hiyo ni commission. Ni kitu umefanya na ni against the law of God. Kuna dhambi ingine ni ya omission, ya kwamba kuna kitu ulitarajiwa ufanye haukufanya. Mungu amekungojea ufanye, haukufanya. Halo, nilikuwa mgonjwa, haukuja kuniona. Nilikuwa mwenye njaa, haukuja kunipa chakula. Nilikuja nikiwa uchi, haukunipa mavazi. The sin of omission, haukutenda kile ambacho nilikusudia utende. Hiyo ni dhambi pia. Halo. Na hapo ndipo maandiko yanasema blessed, Psalms 32 verse 1, blessed is he whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. Kubarikiwa ni yule makosa yake yamesitiriwa na dhambi zake zimefunikwa. Jioni ya leo tunapotamatisha, wapendwa, ningetaka kwa sababu tumejua mambo ya rekodi za mbinguni na tumejua matendo yetu inaandikwa, maneno yetu inaandikwa, mawazo yetu yote inarekodiwa, njia zetu zote zinarekodiwa.